Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dereva mkongwe, nataka kujua tangia umeanza harakati zako za udereva mpaka saizi na miaka 40 na kitu, uko na karibia 50, pengine ulishawahi kupata ajali ngapi barabarani kwenye safari zako?
Ajali za kufeli zishanitokea, lakini Mungu anasaidia kila kiumbe wake. Ilitokea Ikulili ajali ya kufeli, nikaona da, breki zimefeli, nikaona kugonga hospitali pana wajawazito pale, afu hawaelewi, kila mmoja ana kadi lake, aenda kliniki.
Breki ilifeli.
Nikaona hapa mimi fadhali nigonge kifusi cha kujenga hospital. Nikakiparamia kile gari ikasimama vizuri. Igunga Tabora pia vile vile gari lifeli, nikajua oh, hapa mimi acha nipige tuta zote. Piga tuta zote, kile kiinuka kutoka pale, nikamwambia kijana kaangalie mavalvu hayaja nani, niambia mavalvu imechanganya upepo baba. Umenielewa, valvu la breki limechanganya upepo. Nikamwambia abadilisha valvu tuendelee na safari. Najua siku zote inatakiwa ukiendesha gari uwe na wewe fundi. Ukikosa kuwa fundi gari itakusumbua sana.
Ni hizo mbili tu.
Nyingine ndio hizo za mabasi. Basi imeteremka dauni moja inaitwa Makisukwa. Kuna dauni inaitwa Sina Baba. Mefeli mashine nikateremka nayo Sina Baba mpaka ninaingia Mashewa kijijini. Nikalala nayo vile vile kona iko kwenye msikiti, lakini nikaona mimi sifati waumini. Hii mimi nateremka nayo. Nikateremka nayo.
Nini kikatokea?
Mbele ikasimama. Nikapewa hongera na abiria wote. Kila abiria anayeteremka, baba hongera, baba hongera. Nikamwambia hii mipango ya Mungu. Usiniambie mimi hongera, sio ujanja wangu, ni Mungu tu kanielekeza.
Kuna ajali yoyote ambayo ushawahi kuipata na watu wakafariki?
Haijatokea. Haijatokea. Hatukufariki, haijatokea. Ndio napomshukuru Mungu, na ndio maana najikengeua mwenyewe sasa hivi. Yaani najiondoa yani. Kwa sababu nashukuru Mungu haijatokea ajali yoyote ya kuua watu wala nini. Na kweli tulikuwa tunakwenda mbio sana. Zamani tulikuwa tunakwenda mbio, lakini mpaka asubuhi unajiuliza, jana ilikuweje jana? Lakini naona Mungu mwenyewe amesaidia. Kwa sababu unajua dereva sio anaenda mbio. Anaenda mbio ni abiria uliyekaa naye mbele yule. Oya babu, kanyaga babu, mimi natakiwa ina airport huko. Kwa chuma inateremka pale. Babu kanyaga, chips zako tumekuwekea Singida hapo na mfua. Ukifika Singida unapiga chips zako na mfua kwa mzee Zalani, chuma kinainuka tena. Babu kanyaga, unahitajika Nyanguge Mwanza. Mpaka unafika Nyanguge wewe umekaa pembeni namna unajihisi nimekujeje mimi? Kumbe sometimes umeendeshwa na abiria. Bana, yuko mbele pale. Yeye ndiye anakuambia tembea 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 babu, usiangalie nyasi mbele ya ng'ombe, shuka. Kwa hiyo unakuta ile mpaka utafuta misigili ntondo ntondo hiyo mpaka unakuja ingia Shelui unaitafuta Mgongolo, Mgongolo unaitafuta Ibologelo, waingia zako Igunga, Igunga unaitafuta Nata, umenielewa, Ziba, Ziba Nzega, Nzega ndogo, Nzega kubwa unaitafuta zako. Na wapi hiyo? Wapi wanapaita njia panda hapa ya kwenda Kahama, umenielewa, na unyoosha Shinyanga, umenielewa. Chuma mpaka inaingia Mwanza ile hamu huna, yani macho haya kama ulikuwa unaangalia volcano unaweza ukakaa ukawa umekodoa tu. Unajua unakaa nilikuwa naendesha au inakuwaje? Yani macho kama ulikuwa unaangalia volcano Kilimanjaro.
Sawa. Nimekuuliza kuhusu kwamba umewahi kupata ajali ngapi, umenifafanulia. Umeniambia mambo ya kufeli breki, kufeli breki. Pengine hivi inakuwaga vipi mpaka gari inafeli breki?
Gari na feli brake, unajua mafundi wengi Tanzania hawakusomea ule ufundi, ni mtu aliyepelekwa gereji tu. Kwa hiyo anapokutengenezea inatakiwa na wewe dereva ujiongeze na akili yako binafsi. Au vipi bwana, vipi umefunga raba mpya mavalvu mapya Sasa unakuta mavalvu fundi kafunga, pengine dereva umekwenda nyumbani, mpaka ukija ukirudi ambaye gari tayari, tembea. Fundi aliyefunga unamkuta kachafuka kama mbuzi wa Lugoba. Yani fundi sio fundi fundia. Umenielewa? Dereva naye unakuwa sio dereva, unakuwa derere. Kwa hiyo unakuta pale lazima mkalizue mbele. Na ndio maana natakiwa sasa hivi madereva wengi wao wamepitia ufundi, ajue ni nini kinacholeta matatizo, ni nini kilichosababisha ikawa hivi. Na unapo yani siku zote unapoondoka lazima gari uiulize.
Kushoto kulia. Breki imo. Ukipata breki imo, maana breki zile zinakujulisha kabisa, ukikanyaga kama zinakamata mguu wa kulia utaiona kabisa inavuta.
Hapa hamna
Unajua hapa hamna kitu. Twende kwa tahadhari. Lakini sasa unakuta madereva wengi sasa hivi katoka zake kafeli zake form 4, kaingia VETA, kapewa leseni. Wakina mama tena siwajua nyumbani, mwanangu naye jamani akatiwe leseni awe dereva. Mimi napenda mwanangu awe dereva. Wajua udereva ni kazi rahisi sana, wakati udereva ule ni brigade ule.
brigadier.
Brigade ya udereva kazi ngumu sana. Uogopa kukesha mpaka asubuhi, unalinda roho za binadamu. Na unamwangalia yule mkichaa, yule katumwa akalike msiba, yule pale katumwa damu hospitali, maana kuna mwingine anaweza akavuka barabara wala. Kwa hiyo wewe ndi wewe dereva ndio takiwa umkalili kwamba yule anaonekana sio mwema ndani ya kichwa chake, ngoja nipunguze mwendo na nimruhusu apite.
Ngoja nipunguze.
Kuna kina mama wengine anaweza akaja paka katikati ya barabara afu akafanya wewe mwenyewe ukamwambia apita tu mama, nimekusamea mimi.
Sawa. Kuna stori ambazo huwa tulikuwa tunazisikia sikia mitaani, wanasema dereva likitokea la kutokea huwa anapelekea upande wa tingo, upande wake yeye unakuwa salama. Hili lina ukweli kiasi gani?
Saa nyingine inakujaga automatically ile kwamba inatakiwa nyote herufi mwile. Mimi nilikuta gari inaunguruma rrr, rrr, lakini haina tingo, haina mteja, haina dereva. Wote wamekula Patex, ni jamaa zangu. Wote wamekula super glue, wamekufa. Kwa hiyo ile inatokeaga tu. Lakini sio kwamba dereva ana mazumuni sana akaua taniboi. Ile inatokea tu bahati mbaya. Saa nyingine imewaka kushoto au vipi? Saa nyingine herufi haigawiki, na ndio maana inatakiwa taniboi pia ni dereva wa baadaye. Kwa hiyo inatakiwa kuna mambo mengi yajifunzie kwangu. Kuna kona zinaitwa shule za madereva, VETA driving. Umenielewa? Msambiazi, umenipata? Ukitoka Kitonga pana chini pale pana kaburi ya Shehe, kabla ya kufika Lwambuyuni, ukienda Songea. Kwa hiyo kuna kona ambazo inatakiwa taniboi awe macho. Na mataniboi wengi sana wanapenda akiingia kwenye gari kioo kapandisha afu nalala. Sasa hapo anashindwa kujua kwamba kona zile ambazo ni shule za madereva ni zipi. Hazijui mpaka siku naye ukimpa gari ndio utakuta kona zile zile aziongezea ufundi. Ndio hapo unaambiwa wameanguka bwana. Saa nyingine anaachiwa taniboi. Saa nyingine anaachiwa taniboi.
Na zile story tunazisikia gari kisha kushindwa, nawaambia oya taniboi, oya mnapeana ishara luka na mimi naluka.
Ile inategemea baba, kuna sehemu ya kuruka. Saa nyingine wewe unaruka. Sasa kwa mfano Kitonga, Ngema, ukitoka Iringa, Ngema iko upande wa kwa dereva, utarukia wapi? Bonde liko upande wa kwa taniboi, atarukia wapi? Kwa sababu bonde le humuoni taniboi huko chini aliko. Huioni kabisa huko chini, huoni hata ule mfereji wa maji. Atarukia wapi? Na wewe utarukia wapi? Ile wenyewe wanasema labda tuikate saba. Ikatwe saba, ianguke katikati ya barabara, ibingilie, ikate njia.
Huko ni kuikata sana.
Wanaita kata saba, ukisikia ipige 7 agaka, inapigwa 7. Iangalie ilikotoka. Sasa hiyo jamu la kutosha tena, sio dogo.
Jamu la kutosha.
Jamu ambalo utakuta wewe kiatu kimoja pia huna mguuni, hakijulikani kimepotelea wapi. Au vipi? Humo ndani dawa za mswaki zimeungana na redio, kila kitu havijulikani vimeenda wapi.
Sawa, dereva mkongwe. Ruti yako ndefu zaidi, yani safari yako ndefu zaidi, ulitoka pengine wapi ukaenda wapi?
Ni kutoka Tanga kwenda Kongo. Kongo unazunguruka unatokea Rwanda. Huko nimekuta down inaitwa Kamembe, sio Kariakoo, Goma hiyo, Bukavu. Down unateremka lisana nusu. Unateremka tu. Na nikitokea kwa njia ya Rwanda vile vile narudi najipandisha Rusumo, natokea zangu Nyakanazi, umenielewa? Narudi zangu Tanga, Tanzania.
Nayo hii.
Lala nayo tena nakuamini baba, kuna down inaitwa 00 huko na nyingine inaitwa usinizarau, nyingine inaitwa swali kabisa kabla hujaswaliwa, imeandikwa chini. Swali kabisa kabla hujaswaliwa, chuma ikifeli mawili, uingize kanisani au uende mto Rusumo. Usiende boda. Kuna
Wewe unachagua kuingiza wapi?
mimi nachagua mto Rusumo kwa sababu afadhali ukaogelee. Utaingiza kanisani uondoke na waumini, utapata mzishi nani? Na wewe semaje?
Utapata laana.
Wakukuzika hamna. Sasa umemuondoa mpaka padre hivi. Wewe nenda zako mto Rusumo huko.
Utaogelea tu.
I see, sawa. Pia tunasikiaga story kwamba barabarani humo mnamopita huwa mnakutana na mambo mengi. Kuna mambo ya kishirikina, sijui majini, sijui uchawi, mauzauza, sijui nini. Hii iko vipi?
Mpaka waizi waliokushavunja nyumba wamebeba makusheni ya makochi nini mabegi nini, tushakutana nao. Lakini tunachukulia ukipiga dua, unajua kila mtu anaamini ile dini yake. Ukipiga dua utapasua. Au vipi? Kama huendi kwa dua unaamini shiriki, sawa. Weka ilizi umkosee Mungu. Lakini mara nyingi tunategemea dua tu. Unakwenda kwa dua basi kumlani shetani kwa mambo haya Mwenyezi Mungu asijirudie kwangu tena nikaja nikayaona kama haya. Unaenda tu.
Huwa mnakutana na waizi.
Tunakutana mpaka na waizi wamevunja nyumba au kando ya barabara, mabegi nini nini, wanaendelea safari. Na si wenyewe pia tusharukiwa tukaibiwa vile vile.
Tusimulie ilikuwaje mpaka mkarukiwa mkaibiwa.
Kwenye milima mikali. Mfano hapa ukitoka hapa unaweza ukapita Morogoro, watu wasikie Morogoro pita mchana bwana. Morogoro paangalie. Mkambalani kuna tuta. Umeelewa? Kuna tuta jingine lile la Kionda. Sehemu moja mwisho Kionda kwa Nkomola kuna makaburi ya kina Mangwea pale kuna msufi ile tata, ukiinuka tu kuna kijana utamwona kama avuka vile, lakini havuki. Yeye anakutime kwenye zebra ile pap. Ukifika ukipanda tuta tu chap, yeye yuko nyuma. Kanata kisha nata. Kuna tuta moja inaitwa kwa Makunganya. Kuna Dakawa, hao wanashindwa yani wanashindwa kuiba trekta tu kilipakia kwenye sehemu. Lakini utakachopakia mpaka tenga la kuku unalisogeza. Hawana wasiwasi vijana. Na wanakimbia kushinda wewe unavyoelewa. Wanaijua gearbox, ukishojoa gear utasema walikimbia gereji. Yaani wewe ukishojoa wanaijua hiyo iko namba fulani, hiyo iko namba fulani.
Na kuhusu mauzauza,
Mauzauza ni mengi tunakutana nayo. Lakini tunachukulia kila mtu usiku tena. Si unajua usiku kila mtu ana kichaa chake. Na wenyewe wamesema walijununu fununu, wenda wazimu una njia nyingi. Kwa hiyo kila mtu anaenda azimu wake njiani, walijununu fununu. Wewe unaenda, wewe unapiga dua, unatembea. Piga dua zako rohoni, unatembea. Uwe Muislamu, uwe Mkristo. Mungu amesema uniombe kwa lugha yoyote nitakuitika tu.
wewe ulikutana na mauzauza yapi?
Mimi kwa mauzauza nishakutana na kina mama amepakata mtoto usiku. Nikamwambia jamaa yangu mtoto vipi? Jamaa akaniambia labda mtoto wa msukule huyo. Alafu anamkorofisha mama nyumbani analia. Kwa mama amekuja barabarani kumbembeleza. Nishakutana na watu wanaanika ngozi usiku. Nishakutana na watu wanatiana maji usiku.
Wanaanika ngozi ya aina gani?
Nyama barabarani. Jamaa yangu ananiambia hao vipi? Nikamwambia hao wenyewe hao wana itikadi zao, lakini achana nao baba, sisi tuimbe tu. Si unajua vichwa usiku navyo vishavurugwa.
Sawa. Mengine, hebu endelea kutupa mauzauza mengine ambayo ulikutana nayo.
Hapa na hili utakutana na hili, utakutana na hili, lakini sasa sisi tunaona kama ni changamoto za kikazi. Yaani wewe unapiga bunda siliga tu, wala haina haja ya kuangalia sana nyasi mbele ya ng'ombe. Yaani si moto mwingi.
Wale wakuja na kupotea uje kutana nao. Namuona mtu afu anakuja anapotea.
Na wale hata aje asimame katikati ya barabara kama ni usiku, mimi naondoka naye. Yaani sina mesali za kanga. Siwezi angusha mzigo wa milioni 300 kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo unakuja usiku barabarani, kipi kilichokusibu mpaka unakuja usiku na hamna zebra hapa, hakuna kijiji, hakuna nini? Wewe ukiingia kwenye 19 watu tunaosha.